Naam, karibu kwenye idhaa ya Lufa Africa Media. Naam, leo niko hapa na Bwana Levi wa Okundi. Ningependa kuzungumzia masuala machache ambayo yanaathiri jamii. Hivi karibuni unapata kuwa kuna baadhi ya vijana wanafunzi wanaweza kujitoa uhai. Sasa pengine ningeweza kuuliza, ni lipi linasababisha matukio kama haya? Unapata jamii kuna vifo vya kujitoa uhai, kuna mgogoro katika familia, unapata bibi na bwana ama mpenzi na mwingine wanauana. Imekuwa ni kama tabia tu, yani imekuwa ni kama kila uchao ukitazama taarifa za habari unapata kuna visa vingi sana vya kujitoa uhai. Sasa ningependa kumuuliza Bwana Levi, unadhani pengine ni jambo lipi limetendeka kombo ama ni nini inatokea katika jamii ambayo inasababisha watu wengi kujitoa uhai ama wengine kufanya yani vifo? Unapata kuna vifo, kuna mgogoro, kuna vita katika jamii. Hivi karibuni kisa kimetokea ambapo mwanafunzi ameweza kujitoa uhai kutokana na anasema kile anachodai eti alikosa alama shuleni na kumekuwa na mgogoro mengi kutokana na matatizo, akaamua ni bora ajitoe uhai. Unadhani ni mambo gani yamechangia visa kama hiki?
Asante sana kwa swali hilo, na labda nikiweza kuangazia hilo swala la kujitoa uhai. Ni kweli kwamba katika ulimwengu wa sasa ama katika miaka ambayo tumefikia sasa hivi, visa hivyo vinazidi kuongezeka na inasikitisha sana kwa sababu badala visa vipungue kwa sababu watu wanazidi kujitambua, visa vyenyewe vya kujitoa uhai vinaongezeka. Inasikitisha sana. Na sababu kuu, sababu ambayo ni kubwa zaidi ya watu kuweza kujitoa uhai kila wakati, unapata kwamba ni ule msongo wa mawazo, na hiki kinatokana na sasa hivi jamii ni kama kuna kutengana, kuna yani jinsi ambavyo jamii haina mshikamano, ama nchi kama taifa hatuna mshikamano, yani watu hawajashirikiana kwa mambo mengi. Yani imefika kiwango ambapo kuna watu wengi sana ambao wanajifanyia mambo kivyao, wanajipatia mawazo yao kivyao, hawataki kushirikiana ama kuhusisha mawazo yao na watu wengine, na hilo ndilo chanzo kikubwa unapata kwamba mtu anakuwa na msongo wa mawazo na anapata kufanya uamuzi wa aina hilo ama aina hiyo.
Naam. Naam. Na pengine nikiuliza tu, ukisema watu hawataki kujihusisha na wengine, ukichukulia kwamba kuna wale ambao watu wengi ndio wanawapa ile shinikizo. Unapata kuna huyu kijana anang'ang'ana pale shuleni ama chuoni, kuna huyu mfanyikazi anapata mshahara mdogo, lakini pale nyumbani kuna matumizi mengi. Baba anapiga huku anasema kijana yangu nipe hiki, mama huku anaitisha hili, nyanya, jirani, mtoto wa shangazi, huyu na huyu. Unaweza kusema vipi kuhusu hawa watu ambao wanatia ile shinikizo? Je, huyu mtu kama anajaribu kujitenga ili atafute ile amani kivyake, labda pengine akisha pengine kufaulu ndipo arudi pale, lakini mambo yanapokwenda kombo anajitoa uhai. Tuseme kule kujitenga kunaweza semekana kama sababu ya kuchangia msongo wa mawazo ama pengine kutafuta amani.
Nadhani umeleta hoja tofauti, hoja ya uchumi nafikiri, kwamba maisha yamekuwa magumu, unapata kwamba labda kile kipato hakikidhi yale mahitaji ambayo yanamfuatia mtu. Sidhani kama hiyo inaweza ikawa mchango mkubwa zaidi katika mtu kuweza kufikiria mawazo ya kujitoa uhai, kwa sababu kuna mambo mengi ya muhimu katika maisha. Ugumu wa maisha huwezi ukamchochea mtu kutaka kuachana na haya maisha ambayo yana mambo mengi zaidi ambayo anaweza akafanya. Nadhani kikubwa kinarudi pale kwa kutengana ama kuwa na ule uhuru wa kuwa peke yako ama kujihisi kwamba umetengwa na jamii. Na nitakupa mfano mzuri ambapo nitajikita katika swala ambalo pia ni jinamizi kwa dunia ya sasa. Swala la mtandao. Mtandao umechangia sana kitu hiki. Mtandao ndio ambao umeleta ufeki katika maisha, yani ugushi. Unapata mtu anajaribu kujilinganisha na watu wengine ambao wamejiweka katika mtandao, lakini nyuma ya mapazia hawajaanika matatizo yao. Sasa mtu anahisi kwamba yeye peke yake ndiye ana matatizo fulani, na katika kufuatilia maswala ya mtandaoni unapata kwamba msongo wa mawazo unamzidi na inakuwa tatizo. Mtandao pia nipende kutaja kwamba umechangia katika swala hili zima kwa sababu ujio wa simu, unajua wakati mtu ana simu, unapata kwamba hatuthamini tena ule ujaji wa pamoja, kwa sababu kama unaweza kupigia rafiki yako simu, kwa nini mje pamoja?
Sasa unapata kwamba swala hilo limeweza kuleta tatizo na watu wametengana zaidi, na mtu anapata fursa kubwa ya kuanza kujiwazia na kujipatia kwamba matatizo, anaanza kuhisi kwamba ni yeye peke yake ndiye ametengwa na matatizo, na unapata kwamba inakuwa ni tatizo.
Naam, na je, unamshauri mtu afanye nini? Unamshauri mtu kukwepa simu ama kujitenga na mitandao? Unapata kuna ukiingia kwenye mtandao utapata video nzuri kama hizi ambazo zinaonyesha mwanga jinsi ya kuishi. Sasa unaposema simu na mitandao ya kijamii imechangia pengine kule kutengana kwa watu, yaani kusikuwe na mahusiano ya kijamii. Unajaribu kusema kwamba watu wajitenge na jamii, yaani watu wajitenge na mitandao ya kijamii. Je, watu warudi kwa zile zama za kitambo ambapo unapata kwa sasa wale watu wanakwenda kule mashinani na wanalalamikiwa sana kwa kwenda na sukari kilo 1 kisha wanabeba mbuzi. Maswala kama hayo unapata kutokana na hali kama ile, unasema mtu anasema hawezi kwenda nyumbani kwa sababu atachukulika kuwa ameenda kuvichukua vile ambavyo viko kule mashinani. Ili kukwepa hilo anaamua kubaki kule mjini, alafu unapata maswala kama haya ya kujitoa uhai yanatokea pale. Sasa unamshauri vipi? Je, ikiwa mtu amepatikana katika hali ya msongo wa mawazo na wanawazia kujitoa uhai, unamshauri nini?
Unajua umetaja kwamba mtu anaogopa kufika kule kijijini kwa sababu atapeleka kitu kidogo kisha atoe kikubwa. Sasa sidhani kama hilo linafaa kumtishia yule mtu. Kwa nini? Kama amepeleka kidogo, kwa nini asitoe kidogo? Itakuwa amejiepusha na swala la kuogopa kwenda kule. Lakini tukirejea katika swala la mitandao, sisemi kwamba watu waachane na mitandao, na sitawashauri kwa njia ambayo labda watu wamezoea kushauriwa kwamba ati fanya sherehe, tafuta jinsi unaweza kujifurahisha, kufanya shughuli za kufurahisha moyo wako. Mimi nitajikita katika, nataka tuweze kurejea kule nyuma, ama swala la mitandao ndio imekuja juzi juzi, lakini tusizamie sana. Wajua wakati mzungu amekuletea kitu, si lazima utumie jinsi ambavyo amekileta. Unaweza ukasema kwa njia hii na hii itanisaidia na kwa njia hii na hii nitawacha. Kwa hivyo tusitegemee mitandao katika kufanya kila shughuli. Yale masuala ya muhimu ambayo yanaweza kufanyika kwenye mitandao tufanye, lakini yale ambayo tunahisi tunayapoteza kupitia mitandaoni tuyawache. Kwa mfano masuala ya kuja pamoja, mikutano ya kifamilia, mikutano ya marafiki, tusiwe tunafanya tu mitandaoni, tukuwe tunakuja pamoja, tunazungumza ana kwa ana kama marafiki, unazungumza na marafiki zako na unapata kwamba matatizo ambayo unayo utakuwa umeshiriki na wao na wanakupa mwelekeo wa jinsi ya kuweza kupambana na matatizo hayo, na pia utapata kwamba nyinyi wote mna matatizo mbalimbali. Kwa hivyo utahisi sio wewe peke yake ambayo una matatizo ambayo yanaweza yakafanya ukataka kufanya yale maamuzi mabaya, na itakuwa ni njia nzuri zaidi.
Naam, vizuri sana. Waswahili wanasema kuwa kifo cha wengi ni harusi. Yaani mzigo unapokuwa mkubwa, yaani mkipata matatizo watu wengi kuitatua inakuwa rahisi zaidi. Na nikitamatisha tu naweza kuuliza hivi, je, umewahi kuhisi kama umefika tamati katika maisha?
Sijui umeuliza kufika tamati kivipi?
Yaani ushaijihisi kama shida imekukumba zaidi, yaani ukafikia mahali ambako ukakata tamaa na maisha ukasema kama hapa imekuwa mbaya mbaya, wacha nijitoe uhai. Ushawahi kuwa na fikira kama hizo?
Wajua mimi nimelelewa kwa njia nzuri na pia kando na malezi ya nyumbani na malezi ya kidini, pia maswala ya shuleni nimekuwa nikisoma, nikijiendeleza. Kwa hivyo nimekuwa nikijua swala hilo lipo. Kwa hivyo matatizo yamekuwa yamenikumba binafsi mengi sana, lakini sijawahi kuwazia kwamba sasa inabidi niweze kukata tamaa. Kwa sababu najua siku zote hakuna anayejua kesho.
Naam.
Unaweza ukawa na tatizo kubwa alafu kesho ukapata suluhisho, na pia Mwenyezi Mungu yupo kila siku na alituahidi kwamba hata kwenye matatizo yetu atakuwa na sisi.
Naam, Mwenyezi Mungu yupo kila siku. Jina langu ni Cream Mutoro, Lufa Africa Media Production. Asante.
Kwaheri kwa sasa.